Spotlight.
Narudi na mgeni wetu. Unajua mgeni wetu wa kwanza ni nani humu ndani? The one and only DJ pekee ambaye amepanda mlima Kilimanjaro na kupiga mziki pale kileleni kabisa. Namzungumzia nani mnajua? DJ Joozey. So Joozey, karibu sana ndani ya mjengo.
Spotlight.
Alafu najua Joozey wanasemaje huko mtaani ya kwamba DJ Joozey ni mmoja kati ya DJ ambaye anapoa sana, DJ fulani hivi akisukuma alafu upoaji wake ni levels bwana.
No, like I say, kazi yangu inatakiwa niwe hivi ninavyotakiwa kuwa, kwa sababu mimi ni entertainer, na ukizingatia kama siku ya leo nipo hapa October Festival, kuna concert kubwa, ukiangalia big stage, so natakiwa nipendeze ili niweze kuendana na mazingira yanayotakiwa.
Gusanisha, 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 gusanisha.
Yeah, mimi ni artist, so hii ni moja ya kazi yangu, ni art pia.
Habari yako unapekwa kimechika like a boss, tunarukaga ukuta kanamafisi hatuachage hata mifupa.
Natakiwa niwe tofauti pia na wateja wangu ama watu ambao wanakuja kunisikiliza. Yeah.
Okay, DJ Joozey, tumeona jinsi kama tumekuja na kionjo cha mapiano ya Kisukuma. So hebu naomba uniambie, unafikiria nini kuamua kuja na mapiano ya Kisukuma? Ndio uzalendo na kabila lako umeamua kuwatenga wengine au imekaje? Hebu niambie ili wazo lilikujaje kujaje na unafikiri mapokezi yenyewe pia kutoka kwa Watanzania yatakuwaje?
Tulipiga basi leo tunavuta,
No, like was like just like kama vibe, kwa sababu mimi I'm from Shinyanga, mimi ni Msukuma, so niliona kama ni opportunity kwangu mimi kuongea na ndugu zangu wa nyumbani, like unapoongea Kisukuma, kwa sababu nimekuwa da miaka 10 sasa hivi, so sipati nafasi ya kuongea na ndugu zangu, so ile naona kama ni platform kwangu mimi kuongea nao, so nafanya utani sometimes, natengeneza nyimbo za Kisukuma, naongea Kisukuma, nawasalimia, nawaombea kwa Mungu sometimes.
tulificha tunaruka majoka huko, viuno vimekufa makaiti, sikuchafua na huko.
Yeah, like na I'm so proud kuwa Msukuma, najivunia kwa sababu nafikiri ni kitu ambacho nabidi nikitumie mimi kuwa mkubwa zaidi, yeah, kwa sababu ni watu wangu wa nyumbani, yeah.
I say, ibendi ibendi. Make some noise for this band.
Lakini sasa Joozey, hauoni kama sisi ambao sio Wasukuma unatutenga? Najua wale wa mwanzo mnaenjoy sana ili swala kuwakilishwa na DJ Joozey kwenye swala zima la mapiano ya Kisukuma. Hata mimi mwenyewe ningetukia DJ hapa wa Kimeru akatengeneza mapiano ya Kimeru, mimi ningejiona I'm sitting on top of the world ama top of Tanzania. Lakini sasa Joozey, wewe ni DJ mkubwa ambaye unapiga muziki mpaka international huko. So unajua sasa kufanya mapiano ya Kisukuma huoni kama vile unagawa mashabiki fulani hivi, labda wa kabila lako tu ndio watakuwa na uwezo wa kukusikia na kuelewa unaimba nini?
No, like mimi nashabikia wasanii wanaongea Kifaransa, wanaongea Latino na sijui Kilatino.
Wanabongo wabongo. Misho yangu ilikuwa ishaisha. Sasa sijajua kama kuna kitu mnahitaji niendelee kufanya hapa.
Like music ni feeling, music ni kitu kingine, na ndio maana ile content ya Kisukuma ni ya Kisukuma for my Sukuma people, like watu wangu wa Usukuma.
Bado mnataka niendelee kuwepo hapa au? Sasa na wimbo wangu mpya mnataka kusikia au niendelee mbele tu? Kanunua simu kampa demu alipoachana.
Kwa mfano nikija kuperform hapa siwezi kupiga nyimbo ya Kisukuma, so navyo perform mashabiki zangu wapo ambao wananipenda kama DJ na kuna watu ambao wananipenda kama Msukuma mwenzao, so mimi siwagawi, wote ni watu wangu.
Kanunua simu kampa demu alipoachana. Haitoshi, hamutaki niendelee mbele, si ndio? Hapa nyuma, kanunua simu kampa demu alipoachana.
End of the day, ndio maana naongea Kisukuma, naongea Kiswahili, ndo lugha zangu, na Kiingereza bado najifunza hivyo kidogo kidogo.
Hautaki wimbo sasa.
I'm just getting there, taratibu taratibu tafika, yeah.
Hebu tuone.
Na tukiachana masuala mazima ya masuala ya mapiano za Kisukuma na nini, tuachane nayo kwa sababu hata hivyo hatuelewagi hata mapiano za ki South Africa na tunaimbaga. Kwa hiyo anyways, we move, ni kitu kizuri sana, uzalendo ni unyama mwingi sana, umetisha sana hapo. Lakini mimi nataka uniambie, una safari nyingi sana Joozey. Yaani mtu akifuatilia kwenye Instagram account yako leo uko Dubai nakwambia, kesho uko Nigeria, kesho kutwa si uko Uganda, si uko Rwanda, si uko wapi na wapi. Yaani mtu wa safari nyingi sana. So tuambie, kinachokupeleka huko nje mara nyingi ni masuala mazima ya DJs na music au una biashara zingine huko nje ndugu yetu?
Naenda kufanya kazi, ukitoa kazi naenda pia kujifunza kupata exposure, experience ambayo nikirudi hapa nyumbani nikiitumia nafikiri inanisaidia. Unaweza ukaona the way inavyozidi kusogea na panda. Even me naona kabisa nilipokuwa wiki iliyopita na leo ni vitu viwili tofauti. So nafikiri hizo safari za kazi na kuna zingine sio za kazi, naenda kujifunza tu, yeah.
Joozey, hii nafikiri itabaki sana kwenye historia yako siku zote. Akitaja DJ Joozey watu watakuwa wanalifikiria hili. Wewe ni Mtanzania wa kwanza DJ kupanda mlima Kilimanjaro na kupiga mziki. It wasn't easy, na nafikiri watu wengi sana hawakuamini, kulikuwa na chaos nyingi sana. Huyu alitoa wapi mziki bla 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 bla, na ukaelezea vizuri watu wakaelewa. So you have the record, si ndio? Sasa naomba utuambie, hivi toka uvunje ile rekodi ya kupanda mlima Kilimanjaro na kupiga mziki pale, kuna mtu yeyote ambaye amekukaribia labda Unaona kuna tetesi za kufanya kitu kama hicho?
Like mimi naona kama sio record, ni kitu ambacho nilipanga kukifanya kwangu mimi, nahisi kama nimetimiza ndoto yangu na nimefanya kwa ajili yangu mimi, sijafanya kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. So nafikiri ni moja ya movement zangu, na sitaki kuiongelea Kilimanjaro sana kwa sababu nilizaliwa kufanya na kuweka historia na kuzivunja. So mwezi huu unaokuja nakuja na kitu kikubwa kushinda Mount Kilimanjaro. Yeah bro, niko hapa kufanya. Yeah, I feel like it's my like any opportunity nimeipata inabidi niitumie, and I feel like I have a one chance, one opportunity, one shot. So I'm here kufanya. Kilimanjaro ni moja ya vitu vidogo ambavyo ninafikiri nimevifanya duniani. So na vitu vikubwa vinakuja next month, nafanya kitu kikubwa, Kilimanjaro itakuwa zaidi ya mara 100.
Lakini pia tumeona connection yako wewe na DJ Khaled alikuposti, moja kati ya ma DJ ambao ulikuwepo kwenye documentary yake. Hii kwako ilikupa nini? Ilikuongezea nini mwanangu?
Imeniongezea uaminifu, trust. Watu wakiona kama DJ Khaled ameniweka kwenye project zake za God Did. DJ Khaled ni DJ mkubwa sana duniani. Obvious, watu wengine hapa nyumbani wameniamini pia kufanya kazi na mimi.
Lakini pia DJ Joozey unafanya vitu fulani hivi vizuri sana, una inspire vijana wengi. So nataka uzungumze na yule kijana ambaye anakutizama na anatamani siku moja aje kuwa kama wewe. Afanye nini na nini labda ndo basics za kuweza at least kufuata nyayo ambazo wewe umepita.
Be humble, discipline ndio key ya mafanikio. Kama hauna nidhamu huwezi kufanikiwa. Nidhamu ni key ya mafanikio, ni ufunguo nasema wa maisha. Alafu kitu cha tatu, consistency. Unachokifanya usifanye tu leo na kesho ukiexpect mafanikio. Mimi nimefanya udj, huu ni mwaka wangu wa 6, lakini mpaka leo sina hela.
Hauna hela?
I don't have money bro.
Kwa nini?
Yeah, itanichukua muda kupata hela udj, sio tu ni kitu cha siku moja. I'm broke bro, I don't have money. Yeah.
Miaka 6 toka umeanza mpaka sasa hivi hauna hata 100.
Sina hela, yeah. And I'm still here.
Kwa nini sasa usiache? Kwa sababu kitu ambacho hakikulipi.
Like kwa vijana wote ambao wanatamani kuwa kama mimi au wanatamani kuwa DJ, I'm so proud of you kwa sababu you have a big dream, like una ndoto za kuwa mkubwa, but be humble, nidhamu, consistency is a key of success. Kama hauna consistency na unachokifanya, you like hauwezi kuwa na mafanikio, yeah.
Unasema kwamba upo kwenye industry ya DJ miaka 6, si ndio ulivyozungumza ndugu yetu? Sasa umesema kwamba DJ haujakulipa. So what do you want to say? DJ Bongo haulipi au ni haulipi kama unavyotaka wewe?
Unalipa lakini inachukua time. Na like usiamini mafanikio ya leo leo tu. Like vijana wengi da sasa hivi tunatamani leo tuna kesho tufanikiwe. Haiko hivyo, ina take time. Mimi imenichukua miaka 6 mpaka leo na sina hela ya DJ. I don't have bro. Hela ambayo napata nanunua nguo, nanunua viatu, nanunua vifaa vya muziki. Mimi nimetoka familia duni. Nilikotoka bro, hakuna KFC, hakuna Starbucks, hakuna McDonald's, hakuna Gucci, hakuna matamasha makubwa kama haya. Nilikotoka bro, everything like hakuna. So sasa hivi ni time ya mimi kufix kwanza mapengo ambayo kununua laptop, kununua mashine, kubrandi jina langu, kujitengeneza mimi kama Joozey. And I feel like maybe baada ya miaka 4 ndo nitapata hela ya DJ. Yeah, but see now sina hela. And na I know watu wengi wananijua, sio wengi sana, wachache, but I don't have money, I'm broke.
Okay, basi sawa. Lakini pia ulituahidi ya kwamba utatoa album. DJ 7 alituahidi atatoa album and finally akaitoa na ikafanya vizuri, watu wakaipokea vizuri, unyama ukawa ni mwingi. Sasa vipi wewe DJ Joozey, mpango wa kuja na album umefikia wapi ndugu yetu?
I'm dropping my album soon. Album inakuja na album mbili. Album ya ambayo itakuwa kama mimi DJ Joozey, ambayo itakuwa na mziki na collaboration na wasanii wa nje kama South Africa, Nigeria, UK, America na wa hapa Tanzania pia. Na album ya pili hiyo sio, naitwa Joseph. Kwenye mziki natumia majina mawili, DJ Jose na Joseph. Nikiwa Joseph, album yangu nimetengeneza mziki wa Kisukuma, so kwa watu wangu wa Sukuma, so hiyo album itawahusu wao, na kuna album ambayo itanihusu mimi kama DJ Jose. Hiyo album ya Kisukuma ni kwa ajili ya kuwafurahisha Wasukuma wenzangu huko. Hata sio ni album ambayo siwezi kuiperform sehemu kama hii. Hiyo ni special kwa ajili ya Wasukuma wangu, then na album nyingine kwa ajili ya mashabiki zangu ambao wananipenda kama DJ Jose. Yeah.
Okay, basi acha tusubiri hiyo soon as possible mpaka itakapokuwa possible, kwa sababu that's what we do. We wait kwa sababu ninyi watu ndio mnatengeneza. Anyways, thank you so much for your time DJ Joozey, na ni kukaribisha tena sana kwenye Spotlight ya ST Bongo.
Spotlight.